Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana popote unaponifuatilia. Nakukaribisha siku ya leo. Tunaenda kujifunza somo linaitwa aina kuu tatu za madhabahu. Aina kuu tatu za madhabahu. Na utangulizi wetu au ujumbe wetu kwanza unatoka katika ile Mwanzo 17, Mwanzo 12 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea Ibrahimu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana akamtokea Ibrahimu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Haleluya! Kumbe kuna mtu anatakiwa umjengee Bwana madhabahu, huyo Bwana aliyekutokea. Sasa nitafundisha haraka haraka nini maana ya madhabahu. Madhabahu ni sehemu yoyote iliyoinuliwa, iliyojengwa, lakini ina nembo na ina nguvu ambayo inatenda kazi kwenye hiyo madhabahu, lakini kupitia kuhani. Kupitia kuhani. Kuhani inamaanisha ni mtu ambaye anapeleka maombi au anapeleka matamko kwenye ile madhabahu, lakini lazima itolewe sadaka au dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho unatakiwa ukijue kuhusiana na madhabahu. Na kuna madhabahu za aina mbili. Kuna madhabahu ya Mungu aliye hai ambayo tunamtumikia sisi, kama mimi hapa namtumikia Mungu aliye hai, lakini pia kuna madhabahu ya pili ambayo ni ya kishetani ambayo na yenyewe ina kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaenda moja kwa moja kuangalia aina kuu tatu za madhabahu ambazo ndo lengo la kufundisha hili somo. Na kati ya hizo unatakiwa ujiangalie ni madhabahu ipi ambayo unayo au ni madhabahu gani ambayo unayo. Na ili ifanye kazi, nimesema kwenye utangulizi, lazima uwe na kuhani kwenye hiyo madhabahu ambaye anapeleka maombi, yanasikilizwa, lakini ina nguvu ndani yake, lakini ni madhabahu ambayo utatoa sadaka. Haleluya! Usije tu ukajisemea kwamba oh, mimi madhabahu yangu ni ile pale, mimi si. Unatoa sadaka gani au unatoa dhabihu gani? Kwa lazima awepo kuhani, lakini lazima kuwe kuna sadaka ambayo inatolewa pale kama uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aina kuu tatu za madhabahu. Nitaanza na madhabahu ya kwanza. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu binafsi. Hii inaitwa kwa Kiingereza ni personal altar. Personal altar, madhabahu binafsi. Sasa hii ni madhabahu gani? Hii ni madhabahu ambayo mtu anatengeneza labda sehemu ya faragha, let's say labda ni chumbani au labda ni sehemu yoyote kwenye gari, na mtu anakuwa anawasiliana na Mungu kupitia sala au ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Biblia Mwanzo 12 mstari wa 7 hadi wa 8 inasema Abrahamu aliunda madhabahu za kibinafsi kutoa jina la Bwana. Lakini Mathayo 6:6 inasema Yesu alisema, lakini unapoomba nenda chumbani mwako, funga mlango na uombe kwa Baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini uwe na madhabahu binafsi? Unatakiwa kuwa na madhabahu binafsi ili kuweka uhusiano wako wewe na Mungu. Haleluya. Na unahitaji kufanya vitu kadha wa kadha unapokuwa unaweka hii madhabahu ya binafsi. Unatakiwa uimarishe uhusiano wako na Mungu, tafuta mwongozo, omba msamaha. Unatakiwa kufanya upya kiroho, lakini unatakiwa uwe na muda wa utulivu kwa siku, vitu kama hivyo. Lakini unatakiwa utoe dhabihu binafsi. Nimesema madhabahu lazima utoe sadaka. Sadaka binafsi ni pamoja na kuishi kwenye utakatifu, ni pamoja na kukaa nje ya dhambi. Haleluya. Hiyo ndo sadaka ambayo hiyo madhabahu inaweza ikafanya nini? Ikafanya kazi. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya familia au madhabahu ya kifamilia. Tunasema kwa Kiingereza ni family altar. Family altar. Sasa hii ni madhabahu ambayo inakusanya wanafamilia, mke na mume, watoto, wanakuwa wanaomba pamoja, wanamlingana Mungu, wanamwita Mungu kwa ajili ya kumwomba huyo Mungu afanye kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yoshua 24:15 inasema hivi, kama mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Lazima uwe na madhabahu nyumbani mwako. Mke wako lazima awe ni mwana maombi, mume wako awe na mwana maombi, watoto wako. Ukisoma pia Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 hadi wa 7, neno la Mungu linasema wazazi wanaagizwa kuwafundisha watoto wao amri za Mungu nyakati zote.
Unahitaji kumfundisha mtoto wako nyakati zote amlingane nani? Mungu. Sasa unachotakiwa hapa, unganisha watoto wako kiimani, watengenezee mazingira ya kukaa muda wote wanamlingana Mungu, muda wote wanaishi na Mungu, muda wote wanaamini kwamba Mungu anaweza, wanamuita Mungu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwa wanaukulia wokovu, wanakaa rohoni, wanaishi katika imani ya Ukristo. Wafundishe Biblia, wajaze roho ya upendo, ya maombi na mambo kadha wa kadha. Sasa hapa mnaweza mkatengeneza maombi ya familia usiku, labda saa 4 mnakutana sebleni. Hiyo ndio inaitwa madhabahu ya nini? Ya familia. Mkiamka asubuhi labda saa 12 kabla hujaenda kazini, mnaomba familia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Mnaabudu pamoja, mnacheza pamoja, yaani hiyo ni madhabahu. Haleluya. Namba 3, madhabahu ya ushirika au corporate altar. Madhabahu ya ushirika au corporate altar. Sasa hii ni jumuiya ambayo unaweza ukaitengeneza. Inaweza ikawa ni kikundi cha watu kuanzia 5 na kuendelea. Mfano kwenye makanisa yetu haya tunayoenda, hiyo ni madhabahu ya pamoja. Au unatengeneza kikundi labda cha nyumba kwa nyumba, zile tunaita satellite fellowships au satellite altars. Unakuwa na watu ambao mtafanya ibada ya pamoja, mnaomba pamoja na mambo kadha wa kadha, mnasoma Biblia pamoja, mnajadiliana mambo ya Mungu pamoja. Ukisoma Matendo ya Mitume 2:42 inasema kanisa la kwanza lilijitolea kwa mafundisho ya mitume na ushirika, kuvunjika kwa mkate na sala. Lakini Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 inasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe una uwezo wa kujenga madhabahu mkiwa watu kuanzia 5, 10 na kuendelea. Hapo hapo kanisani unaweza ukatengeneza kikundi cha watu ambao unajua kabisa hawa nikisimama nao au nikienda nao tutafika sehemu mbali. Sasa hiyo ndo madhabahu ya nini? Ya pamoja, au ile tunaita corporate nini? Altar. Sasa unahitaji kuombea jamii au mnahitaji kuombea taifa. Kwa mfano kama mwaka huu kuna uchaguzi, mnaweza mkatengeneza madhabahu ya kuombea uchaguzi, kuombea amani ya taifa la Tanzania, kuombea vitu kadha wa kadha. Hiyo ni madhabahu au ni corporate altar. Haleluya. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Sasa hitimisho, ndugu mpendwa, nataka tu nikushauri kitu kimoja. Usije ukaona watu wanafanikiwa labda kazini au mtaani. Nilipoanza kufundisha nilikwambia kuna aina mbili za madhabahu, kuna madhabahu ya Mungu, kuna madhabahu ya shetani. Usione wenzako mambo yao yanaenda na wao wenzako wanatoa kwenye madhabahu zao, alafu wewe mwana wa Mungu umezoea wewe kuishi kwa kutegemea watu wakuombee. Usitegemee mtu akuombee, mwana wa Mungu. Simama mwenyewe binafsi, tengeneza madhabahu ya maombi. Na madhabahu ya muhimu sana katika yote hizi au hizi zote ambazo nimezitaja ni ile ya kwanza, ile personal altar au madhabahu binafsi. Unahitaji kuwa amdi, yani jivishe miba, yani mtu asikuguse. Wakristo wengi wana tabia moja ya kujiona kwamba wao kwamba Mungu atajua, yani wao wanasema bana, hili swala ngoja niliache tu, Mungu atanifanyia, Mungu atajua. Ukisoma Zaburi ya 82 inasema hivi, ninyi ndinyi miungu, japokuwa mtakufa kama mmoja wa wana wa aliye juu. Ye are gods even though ye shall die like one of the most high princes. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapoambiwa wewe nyinyi ndinyi miungu, ina maana unaweza ukawa ni Mungu kwenye familia yako, unaweza ukawa ni Mungu kazini kwako, unaweza ukawa ni bosi. Ina maana kuna uungu ndani yako, wewe unatakiwa usimame kama Mungu na asije akakudanganya mtu. Wakristo wanapigwa kwa sababu hatuna madhabahu zetu. Hebu mchezee mtu wa dini nyingine au mtu ambaye anaabudu vitu vingine uone, au mwachie huyo mtu, sema Mungu atajibu, ngoja nimwachie Mungu atajibu, akutengenezee kansa au akutengenezee ugonjwa uone unavyolala. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze madhabahu yako ambayo inakulinda wewe, usimwache. Biblia inasema kwenye Hesabu 23:23, Bwana Yesu asifiwe, hutaki kumwacha mwanamke mchawi aishi. Haleluya. Usimwache mchawi aishi. Sasa unahitaji kuwa ni mwana maombi, kwa sababu hivi ni vitu vya kiroho. Ninakushauri sana ndugu mpendwa, ewe mama, ewe baba, Tengeneza madhabahu ya maombi. Tengeneza watoto wako wawe ni miba, tena miba ya chuma yenye moto. Asitokee mtu akakugusa au akakutishia maisha kwa sababu yeye ana madhabahu anayoiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme Mungu anajua, Mungu atafanya. Mungu huwa anafanya kupitia mtu. Zaburi ya 82 ukiisoma ile yote kuanzia moja pale mpaka pale chini inakwambia nyinyi ndinyi miungu. Haleluya. Mpaka kufika hapo, ninakutakia neema, ujue kutengeneza madhabahu. Mungu akufundishe namna ya kupigana. Usimwache mwanamke mchawi aishi. Tengeneza madhabahu yako ya maombi ambayo itakutetea. Mtu akikugusa na wewe mguse. Bwana Yesu asifiwe. Usimwache mtu akakugusa kwa sababu atakutengenezea athari. Haleluya. Huo ndio mwisho wa somo letu. Kuwa na shauku ya kutengeneza madhabahu ya maombi, na nakuombea neema ya kupigana kwenye ulimwengu wa roho kama nilionayo. Mimi hapa ninayeongea au ninayofundisha somo hili. This is Apostle Michael. Ciao.